Leo tumekuja kwa sababu ya kuona ndugu yetu Merry G kitu ambacho akifanya leo hapa, ana EP yake pale anafanya vitu, au sio bana? Tunakuja kujifunza vitu vingi sana. Cha kwanza tunataka tusikie muziki wetu unakwenda wapi. Umeona bwana? Tunataka tusikie ubunifu, umeona bwana, na vitu vingine tu vingi, lakini pia tuone basi Mwanza imekaaje kwenye masuala ya music na mambo mengine mengi. Niwaambie watu wasio wa Tanzania wengi wanaaminigi sanaa mpaka uende Dar es Salaam uende wapi, lakini sanaa inaanzia pale pale ulipo, au sio bana? Ubunifu, heshima, kujiheshimu, kujitambua, unaweza ukafanya. Wasanii wa kike wa mkoa wetu wa Mwanza, si ndio, bado hawataki kuamini kwamba Mwanza tunaweza tukafanya kitu kikubwa, lakini hawa wasanii wanatoka hapa na kwenda kufanya Dar es Salaam na tunawaona. Lakini kuna wasanii wengi pia wanatoka mkoa wa Mwanza, Mwanza kabisa, tunawaona kuanzia wanapoanza kuchipuka, baadaye wanakwenda Dar, lakini baadaye inaonekana kwamba hawakutokea Mwanza, au sio bana? Yaani chanzo chao akikuwa Mwanza ni Dar, kwa sababu Dar wanakuwa wanawavuta na wanasema sisi wa kwetu hawa, lakini ukifuatilia ni kwamba ukweli kabisa wanaanzia huko. Sio watu na wasanii wa kike wengi, wapo wasanii wa kike wanafanya vizuri kabisa.
I no go ask for another guy. It's only you, baby, I no go lie. If love is the sin, I go ask for the Lord for His mercy, oh baby, oh. Of course najisikia furaha sana, yani sikutegemea. Nashukuru kwa uwepo wa watu pia. Yeah, I'm so grateful.
Yani hii ni EP yako ya kwanza.
Yeah.
Yes, na kwa nini ni Tell Them? Kwa nini umeipa jina hiyo?
Kwa nini nimeipa Tell Them? Moja kati ya nyimbo za kwenye EP kuna wimbo unaitwa Tell Them. So nikaamua tu Tell Them ubebe nyimbo, I mean ubebe EP nzima. Of course muziki nahitaji unifikishe sehemu alizopo akina Nandy, sehemu alizokuwepo akina Vanessa. Yeah, nataka nifike mahali ambapo na mimi kimataifa, taifa na kimataifa watanifahamu. Watafahamu nani ni Merry G.
Na tunajua na elimu yako, unasoma sheria, and then umekuja kwenye muziki. Tutarajie nini yani cha utofauti ambacho kitatufanya sisi tusidoubt kuhusiana na elimu yako na hiki ambacho unakifanya?
Naweza nikawa mwanasheria na naweza nikawa mwanamuziki pia.
Utawezaje kumanage hivyo vitu? Kwa sababu gani? Tunaona watu wengi wanaacha kimoja ili wafanye kimoja.
Kweli.
Kwako wewe sasa hivi una role models wanakuangalia. Kuna mtoto sasa hivi anasoma anatamani kuwa kama wewe, umeona? Ya, wewe utafanyaje hivi vitu viwili uende navyo vyote?
Kwanza kabisa unajua unasema na manage vipi muda. Unajua chuo sio kama shule kwamba utagongewa kengele uende darasani. And chuo sio kama shule kwamba unakuja kufurumusha bwenini uende chuo uende ukasome, hapana. Lakini kuna muda pia, sio muda wote utakuwa darasani. So part time, mimi muziki nafanya kama part time job. Yeah, hiyo ni kweli. Nafanya kama part time job. Kwa hiyo yani hakuna yani sijaona bado kitu ambacho kina, kwa mfano kama sasa hivi ni usiku, hamna vipindi, nimekuja kuperform. Yeah.
Ni listening party ya EP ya Tell Them ambayo anaifanya mwanadada Merry G. Kwa kuzungumza na Mo Music ni legendary, naweza nikazungumza hivyo kwa sababu anaufahamu muziki vizuri. Umeona? Siku ya leo unaizungumziaje?
Kwanza niko excited sana na nashukuru kualikwa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa, nimshukuru waandaaji wote.
Yeah.
Kwanza ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linaenda kuinua mziki wa wanawake kutoka Rock City. Inawezekana sio Rock City, siwezi kusema mziki wa Tanzania, sio Rock City, mziki wa Tanzania haswa kutoka jiji la Mwanza nyumbani.
Yes.
Lakini kubwa zaidi huyu Merry G ameonyesha kwamba anaweza kufanya kitu na kika happen na ametukusanya wote hapa.
Okay.
Kikubwa tunasikiliza sikio letu tu tujue, hey, ni kweli, lakini amehit kwenye point kubwa sana.
What's happening? Okay.
Thanks sana kwa media zote, Global TV, you are the best. Endeleeni kwa support good music hivyo.
Oh.
Merry G namfahamu lakini simfahamu vizuri sana. Yaani yeye kama yeye simfahamu vizuri.
Unapomfahamu ni kivipi?
Lakini namfahamu kama artist mpya kwenye Bongo Flava, artist wa kike ambaye ana kipaji kikubwa sana. Kiukweli, yani ana kipaji kikubwa sana. Mimi mara kwanza nilianza kusikia nyimbo zake, nilivyosikia tu wimbo wake wa kwanza tu, kiukweli kabisa nikasema huyu dada ana kipaji kikubwa, na kama akipata Watu wazuri wa kumsimamia vizuri, kwa sababu muziki sio kuimba tu ama sio kuwa na kipaji tu na vitu kama hivyo. Muziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba huyu dada kama ana uongozi mzuri, kama akipata watu wazuri wa kumsimamia vizuri, basi atafika mbali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.